Mnisikilize, nipeni mikono yenu.
Mm.
Juma Waziri kweli akampa mikono, akafungwa pingu.
Mm.
Alipompa mikono akafungwa pingu, na mimi nikafungwa pingu.
Naam.
Wakati huo tulipofungwa pingu kama dakika 5 hivi, tukagundua ile meli sasa inaondoka pale doksi.
Mm. Mm.
Ina maana inapoelekea sasa sisi hatufahamu inapoelekea, ila inaondoka.
Inaelekea wapi? Mm.
Lakini wakati inaondoka sisi kwenye meli tunafurahi sasa, mimi na mwanangu tunafurahi, tunasema da, Mwenyezi Mungu mkubwa kweli, sasa hivi tunaenda kumwagika.
Mm.
Maana mtihani tumeshatusua. Naambia mwanangu tunapeana 5, mwanangu tunaenda zetu mtoni.
Mm.
Kweli tunafurahia, tunaondoka, lakini tumepigwa pingu. Na wakati huo tunafurahi, lakini kila mtu kwenye kichwa chake anawaza kwa nini tumepigwa pingu? Sasa meli inaelekea kina kikubwa. Kwa hiyo kapteni makusudi yake, maana alikuja tena akatufungua pingu.
Mm.
Akasema unajua kwa nini nimekufungeni pingu? Kuna mastoloi waishawahi kupanda kwenye meli kama nyinyi. Walivyoona meli ipo karibu na mji, wakachukua chuma wakavunja kioo, afu wakaruka wakadondokea baharini wakakimbia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naogopa na nyinyi mnaweza mkafanya hivyo, ndio maana nilikufungeni pingu. Lakini sasa hivi meli ipo deep sea, ambapo